Kwa hiyo albamu inapatikana Boomplay kama hivi, unaweza kuondoka na hii copy hapa, hard copy, au unaweza nikakutumia kwenye Telegram au nini WhatsApp. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanapata soft copy kwa watu ambao hawako Bongo au hawapo Arusha, wanakuwa wanapata soft copy, lakini kwa walioko around nakuwa na CD kama hii na isign kabisa jina lako, then nakugea, unaondoka na hard copy.
Yes.
Yeah man.
Albamu yako ina nyimbo 16 pamoja na intro. Kwa nini umekuwa umejaza nyimbo nyingi sana mzee wangu? Kama nyimbo zimekuwa nyingi.
Hey, hapo mimi nimepunguza tena. Hapo nimepunguza zilikuwa zinaizidi hiyo CD.
Ilikuwa tupate 20 au si?
Nakumbuka albamu ya mwisho ili CD ilikataa kutosha. Kwa hiyo ikabidi tuzipotezee baadhi ya ngoma ili zisubiri kutoka kama single. Kwa hiyo nyimbo 16 nilijitahidi sana kupunguza mzigo kwenye album, nikasema niwe na nyimbo chache lakini zinakuwa ile title ya album inakuwa inatembea kwenye almost nyimbo zote. Yaani zinakuwa zina mtiririko unaoeleweka. Hata ukisoma majina ya hii album ukiona intro, kuna intro hapo, alafu kuna wimbo unaitwa Amefanya Njia, alafu natembea kibabe kwenye rap, alafu na rise, nageuza mambo upside down, nafanya music, kuna rain, kuna mama na mwana, kuna ghetto sound, alafu kuna freestyle, alafu enjoying hip hop, bambia, mkweche, mkangafu na mauongoma ukweli.
Yeah. Bambia maongoma kweli.
Kuna mtiririko fulani wa nyimbo kuwa zina relate. Yeah.
Yes. Tuje hapo kwenye mtiririko wa nyimbo ambazo zina relate, lakini tunaona kwa sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wanakuja na EP. Wanakuwa hawatoi ile nyimbo zenye amini album kamili. Uone kwamba unaonekana mzee kama vile upo nje ya muda hivi mzee, muda unakutupa mkono, wenzako wanakuja na EP, yani short and clear.
So short and clear. Unajua EP ni kutaka kufanya kazi kwa haraka. Umeelewa eh? Alafu na EP unakuwa nyimbo hazirelate. Yaani umetengeneza ka playlist kako tu fulani cha ngoma zako, umeamua kuchagua hizi ngoma zangu kali kulikoni zitoke kama single afu zikapotee bila kuwa na mkusanyiko fulani, basi ngoja niseme nitoe EP. Umeona? Lakini hii ni album. Album zaidi ya EP. Album inakuwa ina mahusiano na title yake. Lakini EP unaweza ukaitoa tu hata saa nyingine haina title, ni ka playlist tu fulani cha nyimbo kadhaa. Lakini hii ni album. Unaposikiliza kuanzia wimbo wa kwanza, kuanzia intro, kuna mtiririko ambao unaupata huku. Ni kama vile unasoma novel. Unakuwa kwenye machapter mbalimbali. Kwa hiyo mimi nimekuwa katika utamaduni wa kutoa album. Umeelewa? Ndio maana nimeendelea kuwa natoa album mpaka hapa nilipofikia. Tangu nilipoanza mpaka hapa nilipofikia natoa album.
Stopa Rhymes ndani ya story tatu, ni so na masuala mengine kama hayo. Unaweza ukatupa kionjo kidogo mzee cha Stopa kipindi hicho ni ma flow flow na pana pale, au sio bana?
Ama jamaa wanataka nichane, wanataka show ya faster faster. Niko mtu tatu ndani ya track moja, styles tatu mtu moja, yani evil man. Niko mtu tatu ndani ya track moja, una uhakika au una his na dis? Mbona wananipa na kiss? Naitwa Stopa the Rhyme Maker.
Tumeona unajiita Stopa Waturutumbi kwenye Instagram mzee. Hiyo nini maana ya Waturutumbi? Wakati ulishajibrand mwanzo kama jina lako Stopa Rhymes.
Ya mimi naitwa Stopa the Rhyme Maker na Waturutumbi ni group ambayo niliform miaka ya 2000, ambayo ilikuwa ni wadogo zangu niliwachukua nikawa niko nao, kwa sababu mimi nilitokea kwenye group inaitwa Underground Niggas miaka hiyo ya 90 na kitu huko. Sasa kuna member ambaye nilikuwa niko naye kwenye group alifariki, na mwingine anaitwa Freddy J RIP, na mwingine alikuwa anaitwa Niga Lukago, yeye muziki aliachana nao, kwa hiyo akawa na harakati zake. So mimi nilibaki alone, lakini nikawa na wadogo ambao wananifuata. Unakuwa unaenda kwenye show, madogo wanakufuata na wao sio underground niggas. Kwa hiyo ikabidi nitengeneze kitu kingine kwa ajili ya kuintroduce wao na kwa ajili ya kwenda nao kwenye njia nyingine, kwamba baada ya kufika miaka fulani nikaanza kuwa na group inaitwa Waturutumbi. Na Waturutumbi ni neno ambalo linatoka Musoma huko, watu wa Musoma ndo wanalielewa zaidi, linamaanisha wachawi. Ndio maana tunajitaga warogi, na limetokana na vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kwenye majukwaa ya muziki, vilikuwa vinaonekana haya wajamaa wa bana wachawi wa hizi mambo. Kwa hiyo tukaanza kuwa tunaitwa Waturutumbi. Na kuna rafiki yangu mmoja ndo alilitoa hili jina, ambaye ni anatokea huko Musoma, alikuwa anatuita, mbona wewe Mturutumbi wewe bwana, mbona unakuwa yani kwenye mic ukishika nini Mambo unafanya unakuwa namna fulani. Kwa hiyo
Na kweli mzee, mambo kama haya mlikuwa mnayafanya, kwa maana kwamba msema waturutumbi ni wachawi.
kimuziki sasa, sio kivudu, sio kimichezo hiyo ambayo ya Kiswahili, hapana.
Yaani
Tulikuwa ni muziki, tukifanya muziki kama mchawi wa kitu fulani, tunafanya vitu ambavyo sio kawaida sana kufanya. Hata ukiangalia mimi baadaye sana nimekuja kufanya wimbo kama style tatu, ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanywa duniani. Hamnaga msanii aliwahi kufanyaga muziki akaimba style zile vile before mimi. Kwa hiyo hizo ndio moja ya vitu ambavyo zilikuwa zinaweza kumfanya mtu akakubandika jina mchawi.
Yes,
Kuna watu walikuwa wanajiita wachawi wa rhymes, kuna mchawi labda wa mpira na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haimaanishi mchawi moja kwa moja, hapana, ni wachawi katika sanaa.
yes, tulikuwa tukimshuhudia sana Stopa Rhymes ndani ya jiji la Dar es Salaam, anafanya michongo michongo yake pale, anaimba nini hip hop fresh, lakini kwa sasa hivi tumemwona kama Stopa amebase sana katika jiji la Arusha. Maana tutegemee Stopa kurejea tena Dar, au ndio kama vile baada ya kurudisha mpira kwa kipa tumeona kama vile unajipanga tena au utarudi Dar?
Da sasa sikuwahi kuondoka Dar es Salaam official kama nimesema naondoka Dar, au sikuwahi kuondoka Arusha kwenda Dar nikasema naenda Dar, nahamia Dar, hapana. Mimi nimekuwa wakati nakuwa nilikuwa nafanya kazi za umeme. Kwa hiyo safari zilikuwa zinakuwepo nyingi. Kwa hiyo najikuta niko somewhere ambako mwisho wa mwezi unapatikana. Kwa hiyo najikuta nimetulia hapo. Kuna nyakati nilikuwa niko Mwanza, watu wakawa wanajua mimi niko sana nimeenda Mwanza. Kuna wakati niko Zanzibar, wanajua niko pande zile. Kwa hiyo sikuwahi kuondoka Arusha nikasema naenda Dar nikiwa nimehamia Dar. Bali nilijikuta kwa sababu mambo yanajipa, mambo yanaenda back to back, inabidi ustay pale kwenye ile sehemu uendelee kuchota kile kinachopatikana. Na hata ujio wangu huku sikuwa nimekuja Arusha. Nilikuwa nimeenda kwenye mchongo sehemu, nimeenda kupiga mchongo, nilipomaliza nimepitia huku ni kwetu, nikozaliwa, nimekuwa. Kwa hiyo kuna situation nilipokutana nazo huku nimebidi nizihandle then niendelee na mambo yangu.
Kwa hiyo sio kwamba
Na hata vile vile albamu hii hapa nimekuja kuitengeneza kuprove kitu kingine kwamba hii albamu mnaiona nimeishikilia hivi na hizo nyimbo zote zinazosikika kwa asilimia 99.9 imetengenezewa Arusha. Kwa sababu tulikuwa tunaondoa mdomo kwamba kuna watu wanasema umetutema Arusha, umekimbilia Dar.
umerudisha mpira kwa kipa.
Sasa hiyo kurudisha mpira kwa kipa inategemea. Unajua kurudisha mpira kwa kipa inategemea na move yako. Umeona eh? Na kipa anaweza akachukua mpira akaweka katika position nzuri zaidi kuliko ni wewe unavyokuwa.
Kwamba kama mashambulizi hayaendi, upush mashambulizi inabidi urudi kwa kipa kwanza mwanze upya, au sio?
Sasa inategemea na mtu anavyosema yeye. Kwa hiyo ukisema kama nirudisha mpira kwa kipa pia fresh, lakini mimi ndo najua nilikuja kufanya nini na nimepata nini, na ndio maana unaona paka nimekuja na albamu yenye title hii hapa. Kwa hiyo najisikia babu kubwa, na nikitaka kutokea DC msaa wote natokea, kwa sababu mimi kule ni maskani na maskani kupo kama kawaida kunaendelea. Kwa hiyo maisha yanaendelea pande zote. Mimi mzuri mmoja, mimi ni hustler. Kuna watu wanajitaga mahasla lakini sio mahasla, wanakuwaga wezi au wanakuwaga, sababu huwezi ukawa mwizi ukajiita hustler. Mimi ni hustler kweli, napambania kombe sehemu yote ambayo natokezea.
Na tukizungumzia muziki wa bongo kwa sasa hivi, muziki umebadilika sana. Muziki ulianza mwanzoni ulikuwa unaimba kama vile kujifurahisha ni for fun, baadaye sasa hivi tukaona muziki umekuwa biashara. Game ya bongo imechange sana. Na je, wewe unachukuliaje ama una maoni gani kuhusiana kwenye muziki wa bongo ambao sasa hivi umekuwa kama bablishi, kama bazoka? Nyimbo inatoka baada ya mwezi mmoja, wiki kadhaa, chali.
Mimi sina neno la kusema hapo, kwa sababu watu wanafanya wanachoweza kufanya. Huwezi kumzuia mtu ambaye anafanya jambo lake. Kwa hiyo kuna mtu inabidi afanye hivyo ndio ili atoboe. Au unabisha kwamba kuna watu wametoboa kwa ajili ya staili hizo. Na kuna muda utaenda, utafika, utapotea, afu watarudi wale wanaohitajika kuwekwa kwenye game kwa wakati huo na wataendelea na game yao, afu kunaonekana wataonekana wengine walichemka. Kwa hiyo acha mtu afanye jambo lake kwa sababu ndo linamleta mjini. Kuna wengine wanauza vitu ambavyo yani namna fulani na mnawatoa nyie, mnawahoji kila siku, lakini wanafanya vitu vya kimiayusho, si ndio?
Wanawatoa.
Na mnawatoa tu, mnawafanya wana trend na mavitu ya ajabu ajabu, lakini itafika time yao itaisha, basi game litaendelea kufanyika vizuri tu.
Na katika mchaka mchaka huu ama katika mbio hizi, nafasi ya Stopa unaiona wapi katika game la bongo?
Iko pale pale tu, nafasi yangu iko pale pale kwa sababu hakuna stopa mwingine. Stopa ni mimi na stopa ni mmoja tu dunia nzima, hakuna stopa mwingine. Stopa ni mimi tu, ninachokitema mimi ndo kilichoagizwa kutoka juu kinashtua hapa, mimi nakitema. Kwa hiyo hamna mtu mwingine anaweza akautoa ujumbe ninaotoa mimi. Kwa hiyo nafasi yangu iko pale pale tangu nilivyoanza mpaka hapa nilipofikia, ambapo nimetoa albamu inaitwa Amefanya Njia. Hamna mtu anaweza akatoa content kama hii hapa.
Atafanya kitu kama atataka kufuatisha, lakini atafanya cha kwake. Kwa hiyo jambo la Stopa ni yule yule na mwanzo mwinga.
Kuna utofauti gani kati ya albamu zako zote zilizopita na hii hapa?
Nikisema tofauti, albamu yangu ya kwanza ilitengenezwa tuseme kwa muda mrefu, na ilinikuta wakati niko junkie sana, pia nilikuwa bado junkie sana, na mazingira yalikuwa ndo yale ya kutoka Arusha kwenda Dar kurekodi, japokuwa kuna nyimbo ambazo pia nilizifanyia hapa, kwa sababu kuna time nilikuwa nimetoka kwenye kazi nikajikuta niko Arusha, nikatumia fursa nikarekodi nyimbo hapa, lakini nyimbo za mwanzo kabisa nilizirekodia Dar kwa kusafiri, kwa kutoka Arusha kwenda Dar kabisa kurekodi. Kwa hiyo naona ni albamu ambayo ilikuwa inanifundisha experience ya muziki na kusafiri kutoka nyumbani, kuanza kukaa mbali na wazazi na vitu kama hivyo. Utofauti na uona albamu ya kwanza, na ni albamu ambayo imeendelea kuuzwa mpaka leo. Mpaka leo bado nauzaga albamu ya Shule ya Bure, kwa sababu kuna watu wengi, kuna kitu special mle kuhusu mimi. Na Style Tatu ni albamu ambayo pia nitasema ina wimbo ambao uliwafikia watu wengi. Nadhani ulikuja wakati sahihi. Uliwafikia watu wengi na ulienda mbali na ulinifanya pia mimi nikapitia kwenye sehemu nyingi nyingi, nikakutana na watu wengi, nikafahamiana na watu wengi, lakini bado haiwezi kuwa na memory kama ile albamu yangu ya mwanzo. Kikubwa tu ni kwamba kuna wimbo unaitwa Style Tatu ambapo ulifanya vizuri kulikoni nyimbo zangu zingine, au pengine iliwafikia watu wapya, kwa sababu watu wengi wanamfahamu Stopa kupitia albamu ya Shule ya Bure, na kuna nyimbo zipo mle special ambazo nilizirekodi mwaka 2002, ndio kuna wimbo nilirekodi wa kwanza mwaka 2002. Sasa sijui ulikuwa wapi 2002. Inawezekana ndio maana ukaja kujua Style Tatu ambayo nilitoa mwaka 2008. 2008 sasa nimetoa Style Tatu ndio watu wameanza kujua, lakini kuna kitu kilitangulia kikanifanya mimi kufanya na albamu ya pili. Umeona, na nilirekodia Mwanza. Imagine mtu umetoka Dar umeenda kurekodi Mwanza. Kwa hiyo ni moja pia ya experience ambazo nilipata kwenye albamu ile. Nilikuwa niko kwenye tour, tunaenda Mwanza, tunarekodi nyimbo, lakini zile nyimbo 4 nilizirekodi kwa kutoka Dar. Nimeacha studio zote za Dar nikaenda Mwanza kurekodi na ni wimbo wa Style Tatu na nyimbo zingine 3.
Na basi shukrani sana mzee wa kazi Stopa Rhymes all the way from Chuga, mtoto wa Arusha, au sio?
Yame, Meru moja hiyo, G Asiri Good up.
Sikia.